Huyu hapa anaitwa Mchungaji Aloysius Bugingo. Huko TikTok Kasongo yeye Mobali na Ngaa ndio trend ya mjini. Hebu tumjue huyu Bugingo ni nani hasa. Hekaya fupi ya Mchungaji Aloysius Bugingo. Aloysius Bugingo ni mchungaji wa Kipentekoste na mfanyabiashara maarufu wa Uganda, akiongoza Salt Media Group na kanisa la House of Prayer Ministries International Canaan Land huko Makerere nchini Uganda, katika jiji la Kampala. Alitambuliwa na East Africa Book of Records kama mchungaji mwenye ushawishi mkubwa zaidi wa Kipentekoste. Alizaliwa Masaka, lakini alikulia kwa babu na bibi yake baada ya mama yake kuhamia Rwanda. Bugingo aliacha shule kutokana na unyanyasaji wa mjomba wake na akaelekea Kampala akiwa kijana mdogo. Akiwa mitaani, alisaidiwa na rafiki yake ambaye alimpeleka kwa Sentongo Godfrey, aliyempa kazi ya nyumbani na baadaye kumruhusu kuuza popcorn, yaani bisi, katika soko la Owino nchini Uganda. Baada ya muda, Bugingo alianza biashara ya uhunzi na kuhamia Kazo huko katika jiji la Kampala nchini Uganda. Bugingo alipata shahada ya theolojia na cheti cha Christian Culture Mentoring kutoka Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kayua mnamo mwaka 2019. Alianza huduma yake ya Kikristo mwaka 1992 baada ya kupata wokovu katika kanisa la KPC, sasa Watoto Church, kupitia filamu ya Kikristo. Alianza kazi kama mchungaji msaidizi na baadaye akawa mchungaji wa kanisa la Victory Christian Center Ndeeba chini ya mchungaji Joseph Serwadda. Mnamo mwaka 2010 alijiuzuru kutoka Victory Christian Center na kuanzisha House of Prayer Ministries International HPMI pamoja na mkewe Teddy. Huduma hiyo ilianza katika Bat Valley Theatre na baadaye ilipanuka kwa kuzindua Salt FM mwaka 2014 na Salt Television, yani Salt TV mwaka 2015. Mikutano yake ya maombi ya mchana imevutia waumini wengi, huku kanisa likihamia eneo kubwa zaidi kutokana na ongezeko la wanachama, yani wafuasi wake wamezidi kuongezeka. Bugingo ambaye ni mtata kiaina amekuwa kwenye mizozo na wachungaji wengine akiwatuhumu kwa kuwadhulumu waumini, jambo ambalo limesababisha ugomvi wa muda mrefu. Mnamo Januari 2, 2024, mchungaji Aloysius Bugingo alinusurika jaribio la mauaji ambapo mlinzi wake Richard Muhumuza aliuawa baada ya watu wasiojulikana kumfyatulia risasi kwenye gari lake eneo la Namungoona jijini Kampala nchini Uganda na kutoroka kwa pikipiki. Licha ya kujeruhiwa begani, Bugingo aliweza kuendesha gari hadi hospitali ya Mulago kwa matibabu zaidi. Huyu ndio mchungaji Aloysius Bugingo, mmiliki wa Sauti Original, ile remix ya Kasongo yeye Mobali na Ngaa. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nimesema chochote kitu kumhusu mchungaji huyu na trending yake ya sauti yake ambayo inafanya vizuri huko TikTok.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.